E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fantana ameweza bwana hapa kuposti picha zake tatu katika mwonekano mzuri kwelikweli katika vitu ambavyo watu wengi wanamsifia, hata Mange Kimambi pia alimsifia huyu mdada ni kuhusiana na shape lake lile kukaa vizuri. Yaani wanasema kwamba Fantana ni mdada ambaye kafanya surgery alafu ile surgery yake imekaa vizuri kinyama. Yaani ni tofauti na surgery za wadada wengine ambao wanafanya surgery unakuta inakaa vibaya. Mange Kimambi tunafahamu ni adui wa Zari Boss Lady, kwa maana yake Mange Kimambi mara nyingi anamtolea mfano Zari Boss Lady kwamba ni moja kati ya wadada ambao surgery zao zilikaa vibaya. Yaani surgery zao haziko good, surgery zao hazijakaa mahala pake, unajua zile. Mange Kimambi anakuambia kwamba wowowo la Zari Boss Lady limekaa kama breki ya ndege, juu juu kweli kweli, kama breki za ndege. Lakini pia kuna watu ambao wanaona pia Zari Boss Lady kakaa vizuri, shape lake lile limekaa vizuri na nini na vitu kama hivyo. Kwao ni perception tu zinatofautiana, mtazamo ule wanatofautiana. Watu wengine wanaweza akaona hivyo akafikiria vile, mtu mwingine akaona hivyo akafikiria hivyo, au sio? Lakini Fantana kiukweli watu wengi wanamkubali kwamba shape lake limekaa vizuri. Mange Kimambi ni moja ya hawa watu wanaomkubali Fantana kwamba bwana shape lake limekaa vizuri, japo Mange Kimambi anakuambia wowowo la Fantana ni gumu kama simenti. Lakini pia mtu mwingine ambaye kafanya surgery na surgery yake imekaa vizuri ni Tanasha Donna Oketch. Watu wanamwambia kwamba Tanasha, mtu kama asipojua kwamba, yani mtu bila kuambiwa kwamba huyu mwanadada kafanya surgery basi hawezi kujua kabisa. Kwa shape lake pia limekaa vizuri natural, yani limekaa kama kinatural natural fulani hivi. Tofauti labda na Muna Love, unaweza kuona shape lake lilivyo kubwa na nini, kwa unaona kabisa kwamba yes, hii hapa atakuwa amepita kwenye visu vya Uturuki. Fantana akaweza kuposti picha zake kama nne hapa, tatu, katika muonekano mzuri kweli kweli, amependeza. Alafu akasema kwamba killing them slowly, kwamba bwana ni kuwaua mdogo mdogo tu, ni kuwaua mdogo mdogo. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba kiukweli siku zote unazidi kumfanya Zari Boss Lady azidi kupagawa kwa kukuona wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyo mnayemwita mzee Zari the Boss Lady lakini anaonekana sexa, maana yake anaonekana sexy, au sio? Yani anaonekana mrembo kweli kweli kuliko huyo ambaye unamkubali. Anasema kwamba nyie wote mmekuja hapa kwa sababu mnamkubali Zari Boss Lady, lakini mkifika hapa mnaanza kumponda Zari Boss Lady. Anasema basi apate kwanza hata watoto, at least watoto watatu, alafu then mje mzungumze hapa kuhusiana na uzuri wake pamoja na Zari Boss Lady. Kwamba bwana Fantana walau angalau apate watoto watatu tu, at least watoto watatu tu, sio kama Zari watano, no, watoto watatu tu, alafu watu waje waanze kupimanisha kati ya Fantana pamoja na Zari nani mzuri. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyo Zari Boss Lady unayesema kwamba ni mzuri, mbona humfuatilii siku zote uko kwenye page ya Fantana unafanya nini? Huyu akaja akasema, akajibu kwa kusema kwamba I love being here, napenda kuwa hapa. By the way huyu anajiita ni Zari Botched. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwenye reality show napenda ulivyojiachia, Simba akakuchumu mwa mkamezana hapo hapo. Unaona bwana. So hapa anasema anapenda sana kwenye reality show jinsi ambavyo Fantana pamoja na Simba wamejiachia mle na nini. Akaja akasema kwamba yani unazurura ka, anasema kwamba hebu mwache wifi yetu bwana. Akaja akasema kwamba ungelala tu aisee, mpaka huku upo usiku wa manane huu. Watu hapa wameanza kujishambulia kwamba usiku wa manane unatafuta nini bwana kwenye page ya Fantana. Kwa sababu kwamba yani hilo limdomo lako hata alifungwi. Alijifungagi yani. Hao ni mashabiki wa Zari Boss Lady wanamwambia kwamba mdomo wa Fantana haufungagi. Huyu akaja akasema kwamba ni kama tu eti ni kama uchi wako ambavyo yuko open kwa kila mmoja. Huyu akaja akasema kwamba I think wewe ni maskini.
Na umaskini wako unavyoonekana unakupelekesha sana, so mwisho wako hautakuwa mwema. Huyu akaja akasema Fantana, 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 nimekuita mara tatu. Huyu akaja akasema unamuita mara tatu ili iweje? Labda kwa sababu kwamba dunia shuka, mimi ni hame. Kwa sababu kwamba sina usemi, uliza kwa niaba yangu pia. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zari's boss lady is more beautiful than you my sister. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hook, kwamba killing who, kwamba unataka kumuua nani? Anasema kwamba they both using you my dear, kwamba hao wote wanakutumia wewe. Nani na nani huyo? Anasema kwamba hao wote ni wazuri sana kwenye kutafuta umaarufu kupitia mitandao, so inabidi na wewe uwatumie pia. Zari pamoja na Diamond Platnumz wanaishi kwa njia ya kutafuta umaarufu mitandaoni, wanatafuta attention, lakini pia keshi imo ndani yake. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond pamoja na Zari wanamtumia Fantana kwenye mambo yao ya kiki na nini na vitu kama hivyo. Huyu hapa anasema kwamba wanamtumia Fantana kwa sababu ya kupata kiki. So inabidi Fantana pia watumie pia ajanjaruke, manake watumie pia chapchap kabla mambo hayajawa ndivyo sivyo. Kwa sababu anasema kwamba Diamond pamoja na Zari wao wanaishi kwa njia hiyo ya mitandao na nini ya kutafuta kiki na nini. Kwa maana yake Fantana inabidi na yeye aanze kuwatumia pia kama wao wanavyomtumia. Ndio. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Fantana baby I love you so much no matter what. Kwa sababu kwamba pretty body, kwa sababu kwamba Rema Lil made the song for you. Kwamba Rema Lil made the song for you. Okay, kwamba Rema amemtungia huyo mwanadada wimbo, sijui wimbo gani. I don't know. Lakini ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya comments za watu wameweza kudondosha hapa kwa Fantana, Fanta Fantana. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.